Uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana milele, nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi mwako, uweponi mwako nikae nawe, uweponi mwako nikae Bwana milele, nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi mwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi Mungu ametupa nafasi nyingine kwa ajili ya kujifunza neno lake la uzima. Ninalo neno kwa ajili yako kwa siku hii ya leo ambalo Mungu angependa aseme na wewe. Basi naomba utanisikiliza, lakini jambo kubwa ni kwamba tunataka tufanikiwe, na kichwa cha somo kinasema jionyeshe, jionyeshe upewe kazi. Tuna kichwa cha somo kinachosema jionyeshe upewe kazi. Jionyeshe upewe kazi. Jionyeshe upewe kazi. Neno la Mungu tunapata kwenye kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 3 na wa 4. Ndio tutakaosimamia. Yohana sura ya 7 mstari ule wa 3 na mstari wa 4. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 3 na wa 4. Hili litatatua yale matatizo ambayo mara nyingi tumekuwa tunatafuta kazi hatupati, au unapata kazi moja lakini hupati kazi zingine. Neno la Mungu linasema hivi kwenye kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 3 na wa 4. Basi ndugu zake wakamwambia, ondoka, ondoka hapa uende Uyahudi, wanafunzi wako nao wapate kuzitazama kazi zako unazozifanya. Kwa maana hakuna mtu afanyaye neno kwa siri, naye mwenyewe ataka kujulikana. Ukifanya mambo haya, basi jidhihirishe kwa ulimwengu. Utaona hili neno ni ndugu zake na Bwana Yesu wanamwambia Yesu. Kulikuwa kuna sikukuu ya Pasaka, lakini Yesu aligoma kwenda kwenye ile sikukuu. Ndipo ndugu zake wanamwambia, kama wewe unafanya kazi hizi zote nzuri, dhihirisha kwa watu basi. Hauwezi kuwa unafanya kazi kwa siri ukataka watu wakuone. Kama unafanya haya mambo, fanya waziwazi, jioneshe kwa ulimwengu kwamba unafanya hayo, ili ulimwengu upate kuyajua. Jioneshe kwa ulimwengu ili ulimwengu upate kujua unachokifanya. Kwa neno la Mungu, japo hawa ndugu utaona walikuwa wanaongea kwa kumkebei, walikuwa wanaongea kwa sababu walikuwa hawamwamini, lakini hii inatuonesha ni kanuni. Ukitaka chochote unachokifanya kiweze kujulikana na watu, ukitaka chochote unachokifanya ulimwengu upate kukijua, lazima ukioneshe kwa ulimwengu, lazima uionyeshe kazi yako kwa ulimwengu. Nini unafanya, kazi yako nzuri ionyeshe kwa ulimwengu. Maana chochote, hata kama ni bidhaa, ili watu wainunue, mara nyingi ndio maana zinatangazwa. Maana kutangaza bidhaa unaonesha jinsi gani bidhaa yako ilivyo bora na ilivyo nzuri. Ndio maana kupitia kuitangaza watu wengi watanunua bidhaa yako. Hii inatufundisha kwa habari ya maisha yetu. Kuna watu ambao alipata kazi moja, hakupata kazi nyingine kabisa. Mwingine yawezekana ni fundi kushona, toka ameshona nguo moja hakuweza kupata kazi nyingine. Wengine ni mafundi ujenzi, Alifanya kazi ya ujenzi, lakini alifanya kazi moja tu, imekuwa ni ngumu kupata kazi nyingine. Wengine ni mafundi aidha wa kompyuta, walifanya kazi wakashindwa kupata kazi zingine. Kwa hiyo kazi nyingi tunazozifanya tunashindwa kufanya kazi, kupata kazi zingine kwa sababu hatujataka kuonesha kwa ulimwengu kazi tunazozifanya zilizo nzuri. Lakini kama tungezionyesha kwa ulimwengu, walimwengu wangeweza kutuita na wangetupa kazi. Ndio maana kichwa kinasema onesha kazi zako, jioneshe ili upate kupewa kazi. Jioneshe ili upewe kazi. Usipojionesha kazi yako haitaonekana. Hakuna mtu ambaye atakupa kazi kwa sababu haipo kazi yako ambayo amekwisha kuiona. Sasa tuangalie mfano wa mtu mmoja anaitwa Daudi. Nimejifunza kitu kimoja kizuri kwa Daudi, jinsi ambavyo aliweza kuionyesha kazi yake kwa jamii iliyokuwa inamzunguka. Baada ya kuonyesha kazi yake kwa ile jamii iliyokuwa inamzunguka, ndipo ile jamii ilipopata uhitaji, ikitafuta ni nani anayeweza kufanya kazi nzuri. Ile jamii ikaweza kutambua kwamba yuko Daudi ambaye anafanya kazi hii vizuri, anaweza akakufanyia hii kazi. Na kwa sababu Daudi alionekana kwa watu na kazi yake ilionyesha kwa watu, hii ikasababisha apate kazi katika nyumba ya kifalme, akapata kazi ikulu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kazi yake ambayo ni nzuri aliyoionyesha kwenye jamii. Hebu tuone kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ile ya 16. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 14 mpaka wa 22. Tutaona kazi nzuri za Daudi, tutaziona ziko kama kazi sita nzuri za Daudi. Yako mambo sita mazuri ya Daudi ambayo jamii iliyafahamu, aliyaonesha kwa jamii. Nayo jamii ilipoona kuna uhitaji wa mfanyakazi, wakaona yeye anafaa, baada ya kwamba jamii ilikuwa imeona kazi zake nzuri Daudi alizokuwa anazifanya na yale mambo mazuri na sifa nzuri ambazo Daudi alikuwa nazo. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 tukianzia mstari wa 14 mpaka wa 22. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 14 mpaka wa 22. Samueli wa kwanza sura ile ya 16 mstari ule wa 14 mpaka wa 22. Imeandikwa kama ifuatavyo. Imeandikwa hivi, mstari wa 14: basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua Sauli. Nao watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia, sasa roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua. Basi Bwana wetu na atuamuru sisi watumishi wake waliopo hapa mbele yako, watafute mtu aliye stadi wa kupiga kinubi. Basi itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu itakapokujiria, yeye atapiga kinubi kwa mkono wake, nawe utapona. Basi Sauli akawaambia, vema, nitafutieni mtu aliye stadi wa kupiga kinubi mkaniletee. Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akisema, tazama, nimemwona mwana wa mmoja wa Yese Mbethlehemu aliye stadi wa kupiga kinubi. Tuseme stadi wa kupiga kinubi. Tena anasema ni mtu shujaa, tuseme mtu shujaa. Lakini tatu anasema hodari wa vita, tuseme hodari wa vita. Na pia anasema anenaye kwa busara, sema anenaye kwa busara. Na mwisho anasema mtu mzuri, lakini ambaye Mungu yu pamoja naye. Kuna sifa kama sita hapa za Daudi. Lakini tunaona Daudi anapata kazi kwa mfalme Sauli, anapata kazi ikulu. Lakini kupata kwake kazi, walisema wale watu, tutafute mtu aliye stadi wa kupiga kinubi, aweze kukupigia kinubi pale ambapo unakuwa roho mbaya imekuingia, inakugafirisha, inakuhuzunisha, aweze kukupigia kinubi ili urudiwe na hali yako nzuri. Lakini akatokea mmoja akasema, yuko mmoja wa watoto wa nani? Wa Yese, Anaweza, ni stadi sana wa kupiga kinubi, ni hodari, maanake ni mtaalamu wa kupiga kinubi. Lakini huyu mtu pia ni shujaa hodari wa vita. Tena huyu mtu ananena kwa busara, na huyu mtu ni mzuri sana, na huyu mtu pia Mungu yuko pamoja naye. Kwa hiyo hizi ni sifa ambazo zinaweza kukufanya wewe, kwa sababu umeonesha sifa zako nzuri, umeonesha kazi yako nzuri mbele za watu. Kwa hiyo watu watakaposikia tangazo la kazi lolote, watakutafuta wewe kwa sababu wameiona kazi yako iliyo nzuri na sifa zako nzuri. Wakati fulani tumekosa kazi kwa sababu sifa zetu hazijawa nzuri, tumekuwa na sifa mbaya. Hebu tujipime tuone, je, wewe ni mtu stadi? Je, hiyo kazi yako unaifanya kitaalamu? Ni mtaalamu kwenye hiyo kazi? Cha kwanza. Lakini cha pili, je, wewe ni shujaa? Unaweza kushinda ukipewa kazi, unaweza kuifanya na kuimaliza vizuri. Cha tatu, je, wewe ni hodari? Je, una bidii? Wewe una uwezo? Tunaangalia uhodari manake. Je, una uwezo wa kufanya kazi vizuri? Lakini pia cha nne anasema ni mtu mzuri. Je, wewe ni mtu mzuri? Cha tano anasema anenaye kwa busara. Vipi kauli zako? Kauli zako ni za busara? Kama unanena kwa busara, na kama wewe ni mtu mzuri mstaarabu, na kama wewe ni mtu ambaye ni shujaa, ni mtu ambaye unahakikisha unafanya kazi na unaimaliza, pia unafanya kazi vizuri. Cha tatu, unao uwezo mkubwa wa kufanya kazi, na pia wewe ni mtu ambaye Mungu yuko pamoja na wewe, basi ujue kabisa ya kwamba ni halali yako kupata kazi. Kwa hiyo tukitaka tupate kazi, hakikisha unaonesha kazi zako nzuri kwa watu. Hakikisha jamii inazitambua kazi zako nzuri. Hakikisha jamii zinatambua kazi zako nzuri. Hakikisha jamii inatambua kazi zako nzuri. Hakikisha unafanya kazi zako na kuzionesha kwa jamii, jamii iweze kuziona kazi zako nzuri. Hakikisha pia umekuwa ni mtu mwenye busara, unayenena kwa busara. Kauli zako zinapokuwa mbovu, hakuna mtu atakayekupa kazi kwa kauli zako mbovu. Lakini pia lazima uwe mtu ambaye unamtumikia Mungu. Wanajua kama unamtumikia Mungu, lazima Mungu yuko pamoja na wewe. Na kama unafanya mambo mema, lazima Mungu awe pamoja na wewe. Kwa hiyo watu watakupa kazi kwa sababu wanajua unatenda mema na Mungu yuko pamoja na wewe. Wanakupa kazi kwa sababu wanajua unao uwezo wa kufanya hiyo kazi. Wanakupa kazi kwa sababu wanajua ya kwamba wewe unanena kwa busara. Wanakupa kazi kwa sababu wanakujua ya kwamba unafanya kazi katika ubora, unafanya kazi vizuri katika ustadi, katika ubora, kwa ujuzi, una ujuzi, unafanya kazi kwa ujuzi. Lakini pia watu wanajua ya kwamba wewe ni mtu ambaye una uwezo, lakini pia ni shujaa, unahakikisha unafanya kazi na kuimaliza kazi. Tukifanya hivi, hii itatufungulia milango. Tutafanya kazi sehemu moja, lakini itatufanya sisi tupate kazi hata sehemu zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ndio ujumbe wangu kwa siku ya leo. Naamini utakusaidia kabisa, utafanikiwa, utapata kazi, kwa sababu kazi yako nzuri utaionyesha kwa watu, na watu wataiona, watainadi kazi yako kwa mtu mwingine. Hata watakaposikia kwamba kuna kazi inatangazwa, watakuita wewe, kwa sababu wamekujua ni mtu ambaye unanena kwa busara, ni mtu ambaye unafanya kazi kwa utaalamu, ni mtu ambaye unao uwezo, na ni mtu ambaye unafanya kazi katika na kuimaliza. Lakini pia ni mtu ambaye Bwana yuko pamoja na wewe, pia ni mtu ambaye ni mzuri. Jina la Bwana lisifiwe, na asante kwa kunisikiliza. Amen.